Na mchana au asubuhi njema. Naitwa Hiran Mugaisi, karibu sana katika kipindi hiki ambacho tunafanikisha elimu na ukuzaji wa Kiswahili. Na leo hii katika awamu ya pili kama kawaida tunazungumzia fasihi na tuko katika maandalizi ya fasihi simulizi, fasihi andishi.
Naam, fasihi andishi.
Tuko katika fasihi andishi na tumekamilisha awamu ya kwanza, tuseme awamu ya kwanza, muhula wa kwanza tulianza kusoma vitabu na uchambuzi. Awamu ya pili tukasisitiza kabisa uchambuzi wa kina, na awamu ya tatu hadi mimi pamoja na mwalimu wangu tumesema tukuji shuleni kwenu. Kwa sasa tuko katika hali ya kudurusu kwa maandalizi tu peke yake kwa wewe mwanafunzi ambaye uko pale na mwalimu na walimu wengine vile vile, kwa maana si mara moja mwalimu wetu mwalimu Brian Witkins amekuwa anatuambia anashangazwa na baadhi ya walimu. Kuna baadhi ya walimu ambao bado wanatapatapa na kusoma vitabu na ndio wale walimu ambao wanauliza muongozo. Karibu sana mwalimu, jambo.
Si jambo.
Habari ya juma nzima?
Juma limekuwa shwari. Nilikwambia kwamba muda unasonga mbio sana ise.
Ulianza kusema kwamba miezi miwili au ulianza muhula kesho, ukakuja ukasema kuna miezi miwili.
Sasa hivi tunazungumza mwezi mmoja sasa. Sasa hivi ni mwezi mmoja kwa sababu ukiangalia sasa hivi watu wapo katika mishemishe za kumaliza malizia maandalizi yale ya KCSE.
Sasa
Sasa hivi tuseme kwamba shule iwapo haijajipanga vizuri, sijui hamna miujiza sasa hivi.
hakuna miujiza tena.
Hamna miujiza, labda wasubiri wale kidato cha tatu.
Wiki jana ulikuwa unaniambia kwamba mpango wenu unaenda sawa sana wa msururu wa mitihani.
Naam. Msururu, mitihani ya msururu, naam.
Kuna mwalimu mwingine baada ya hapa, baada ya kumaliza kipindi aliposikia tunazungumza akanipigia na kuniuliza
Naam. Naam. Yeah.
kwani wale tayari wameshamaliza silabasi?
Silabasi ilikamilika mwezi.
Nikamuuliza nyinyi bado?
Naam. Akasemaje?
Akasema bado, hata sisi ndio vitabu vimeanza kuja, tuko mikakati ya kukamilisha kusoma vitabu vya hadithi.
Naam.
Nikamuuliza maandalizi ya mtihani sasa mtaanza wakati gani?
Naam.
Akaniambia Mungu mbele.
Mnaharibu jina la Mwenyezi Mungu. Msitumie jina la Mwenyezi Mungu kwa mambo yenu ya kiajabu ajabu. Silabasi inafaa ikamilishwe mapema, kisha wanafunzi waandaliwe vizuri kufanya mtihani wa kitaifa. Ukweli mzuri, mtihani wa kitaifa ni mtihani ambao huwa unatahiniwa kwa kiwango cha juu sana. Kwa hivyo mwanafunzi ambaye hana uzoefu na hajajiandaa vizuri, ukweli ni kwamba mtihani utampiga chenga. Huo ndio ukweli. Na si somo la Kiswahili, si somo la Kiswahili pekee.
Ataadhibiwa pakubwa.
Tunazungumzia mtihani ule mzima, kwamba masomo yale yote kama shule, maandalizi yenu ya mtihani wa kitaifa wanafaa kuwa na mikakati ambayo ni kabambe na mikakati ambayo itasaidia kuwajenga wale wanafunzi vizuri.
Yule mwalimu alikuwa anashtuka ni kama kwamba alikuwa katika yuko muhula wa pili na anashangaa kwani mtihani unatokea wapi katika muhula wa pili, mtihani wa kitaifa?
Naam. Anashangaa muhula wa tatu. Naam.
Kumbe ni kuadhibiwa. Lakini kwa salama mwalimu.
Naam. Nipo salama. Msururu tulimaliza, matokeo tunatoa Jumatatu. Rasmi Jumatatu.
Lakini tayari wewe kuwa mwalimu bora unawaangalia tu wanafunzi wako ukisema kichwa hiki lazima tukiandae vizuri sana.
Naam. Naam, tuliwaandalia mtihani mgumu. Msururu wa mtihani ambao ulikuwa unajulikana kama sehemu tata, gray areas.
Gray areas.
Naam, naam, sehemu tata. Na ukiangalia kweli ilikuwa sehemu tata kwa sababu tumeona tu mwanafunzi mmoja ambaye ana 90.
Wale wengine lakini bado wako kwenye gray area.
Mmoja ambaye ana 90. Wengine wanacheza kwa wako kwenye gray areas, lakini matokeo si mabaya.
Pengine mwalimu, kwa dakika moja tu, mnapo tayari umesahisha mtihani na umeshatudokeza kwamba kuna mwanafunzi mmoja ambaye mnaona kwamba amefikia kiwango hicho,
Naam. Naam. Naam.
mtarejelea tena kwa maana umesema tayari kwa kulingana nawe umeona bado ni sehemu tata. Je, kuna uwezekano wa kuirejelea sehemu hiyo tena mseme lazima tupate hapa?
Lengo la kutahini sehemu tata moja huwa ni kuona, wajua tunasema kwamba utahini husaidia kupata matokeo, na matokeo yale sasa si muhimu sana. Kitu cha kimuhimu ama cha msingi ni unafanya nini yale matokeo. Ile tunasema katika Kiingereza evaluation gives feedback. What do you do with the feedback? Sasa ukitahini kwa mfano mtihani, Lengo si kumwadhibu mwanafunzi, lengo ni kuona mwanafunzi amejiandaa vipi au kiwango chake cha kuelewa mtaala, ile silabasi imefikia wapi. Kwa hiyo iwapo wanafunzi kwa mfano wengi watakuwa katikati na wengi wachache wawe wamepita vile viwango vya katikati, kwa maana kwamba wamepita zaidi ya wastani, basi inamaanisha kwamba wanafunzi wengi kuelewa kwao hakukuwa vizuri sana, wanahitaji kusaidiwa zaidi. Na iwapo wengi watakuwa wamepita ile alama ya wastani, basi inamaanisha kwamba wanafunzi wale wako sawa. Kwa hivyo wewe unaangalia wale ambao hawajafikia kile kiwango, unashughulikia wale ambao wako chini. Na iwapo pia vile vile wote watakuwa wako vibaya, basi mtatafuta mikakati kama walimu, murejelee ile sehemu yote. Kwa sababu inamaanisha kwamba wanajaribu kuongea na nyinyi, wanasema hii sehemu sisi giza. Kuna giza na kuna giza.
Tumeona giza kabisa hapa.
Sasa kama hapo kuna giza, tafuta mwanga.
Tuna dakika 44 ambazo zimesalia na sisi kuangazia maswali mawili kwa maandalizi ya KCSE 2025 Bembea ya Maisha.
Naam.
Leo mwalimu ameamua tulizamie muda wa dakika 44 kwa Bembea ya Maisha.
Bembea ya Maisha.
Maswali ni mawili na kila swali natumai dakika 20 20 tutakuwa
Naam. Sehemu ambayo pia ipo, kuna uwezekano mkubwa sana katika sehemu ambazo tunaangazia swala lazima mwaka huu, Bembea ya Maisha ina sehemu kubwa sana.
mchango wake utakuwa mkubwa sana kwa mtihani wa kitaifa.
Naam, kubwa sana. Kwa hivyo na ama niseme tu hivi kwamba tumeamua kuzamia sehemu ambayo watu wengi ikiwemo walimu na wanafunzi wanasema kwamba kitabu hiki ni nyepesi.
Mwalimu Witkins anajaribu kutuambia pale kuna gray area.
Lakini wakati tumesaisha na wakati tumesaisha sisi, nilikuambia wakati fulani tukizungumza, nilikwambia kwamba ajabu ni kwamba Bembea ya Maisha wanafunzi wanaanguka sana. Na ukiuliza mtu yeyote hata ambaye si mwalimu atakwambia kitabu kile kinakaa nyepesi anga. Sasa swali ni je, mbona inakuwa kwamba matokeo ya Bembea ya Maisha huwa si mazuri sana? Na wanafunzi wengi hata naam, shule zote zile, hata shule za gatuzi ndogo zile sub county schools, ukiuliza vizuri utapata wanaogopa Nguu za Jadi na Pambazuka Macho, lakini Bembea wanaona ni nyepesi.
Kulingana na kina Nguza Jadi na vingine. Lakini wanasema nikipata Bembea na teremuka kabisa.
Lakini wakati umetathmini hapo swali kutoka sehemu ya Bembea ya Maisha na kuhakikishia Iran, majibu huwa si mazuri.
Hatari sana.
Naam.
Mwalimu Brian Witkins, mwalimu wa St Peter's Boys mjini Mumias County ile ya Kakamega, anakuja kutufaa. Mimi naitwa Hiran Mugaisi na mwelekezi wako wa leo. Upande ule mwingine Kevin Kibeti yupo na yupo tayari kutupatia maswali yetu. Na mwalimu vile vile yuko hapa ange kutuelekeza na kuelekeza wewe mwanafunzi ambaye umejikita pale na kitabu chako.
Naam.
Kitu cha kwanza wanakueleza ni kama una uwezo kapige picha bwana.
Naam. Naam.
Hii mambo inamaliza
Swali likifika, wewe chukua picha tu.
na mambo ukimaliza kipindi unakutana na ujumbe, naomba karatasi, naomba maswali.
Piga picha. Naomba karatasi.
Sijui mbona mnasema kama ukiniomba maswali wakati nimekamilisha kipindi.
Sasa wewe uanze kutafuta nambari yake wewe sasa utafute umtumie kana kwamba anakulipa kufanya hiyo kazi.
Na sio vizuri.
Si kazi nzuri kabisa. Ujipange baada. Swali likija pale piga picha. Alafu pia hapa hata usipige picha basi tafuta YouTube baadaye nenda ukafanya ile tu screenshot katika Kiingereza.
Nakwambia, unajua mimi kinachonishangaza sana mwalimu, niko kwa makundi mengi sana ya Kiswahili, ya WhatsApp group ya Kiswahili.
Naam. Ya WhatsApp. Naam.
Lakini nimekuja nimeshangaa, niko katika kikundi cha waandishi, niko katika kipindi cha walimu, lakini pale kwa afya lugha, lakini mali mimi unishangaza sana ni pale kwa walimu, naomba mwongozo.
Cha walimu wafia lugha tu. Naam. Naam. Mwongozo.
Sasa wewe kama unaomba mwongozo, mwanafunzi atakuwa namna gani?
Mwanafunzi atakuwaje?
Tuanze Kibeti, tuwekee swali letu.
Naam, swali na swali la pili.
Swali la pili, hii ni swali la tatu.
Ni sawa tu tushughulikie la tatu alafu tutakuja kwa la pili basi. Kwa sababu washairusha hewani, hamna haja ya kubadilisha. Umerudisha nyuma kweli katika zile siku.
Ameamua sasa kuturejea nyuma. Haya sawa. Wacha tukashughulikia tu Kibeti hii kwa maana ni swali bado tutalishughulikia.
Naam. Umenirudisha nyuma kweli katika zile siku za ujana wangu. Asubuhi niko skuli, majira ya alfajiri, kiboko mkononi. Anayekuja baada yangu hata kama hajachelewa alikuwa hana lake.
Baada yangu
Siku nzima kazi tu, jioni darasani tena kiboko mkononi.
Kisengere nyuma kwanza.
Naam, anarudisha mbinu rejeshi kabisa.
Mbinu rejeshi kabisa pale.
Umerudisha kwanza, ameshasema umerudisha nyuma kweli. Naam, umerudisha nyuma kweli.
Umenirudisha nyuma kweli.
Swali la kwanza ni tambua toni inayojitokeza katika dondoo hili.
Lakini kwanza kabla tuingie hata katika swali la kwanza, nakumbuka tukizungumza kama sio juma jana ni lile lingine, tukizungumza ukisema kwamba Bembea ya Maisha imejaa sana na mbinu rejeshi.
Naam. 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 Naam.
Mfumo wa mbinu rejeshi umejaa sana sana, na mwanafunzi anapoletewa swali la mbinu rejeshi hafai kupata mayai ya kienyeji kabisa.
Naam, mbinu rejeshi. Watu wahusika, naam. Naam. Hafai kuwa na matatizo kwa sababu vitu vingi pale wanarudisha nyuma, wanarudisha nyuma. Masuala ya mila na desturi tunarudi nyuma, nafasi ya wanawake katika jamii tunarudi nyuma.
Tunarudi nyuma,
Dhana ya mabadiliko lazima urudi nyuma kwa sababu mbona tumebadilika, hata kukengeuka, mbona tunakengeuka.
bado ni lazima
Haya, ndoa za sasa na ndoa za zamani, kama Yona na Sara, ndoa yao ni ndoa ya zamani. Kwa hivyo kuna tofauti gani kati ya ndoa ya kisasa na ndoa ya zamani? Je, maendeleo ya kisasa ama jinsi ambavyo dunia imezidi kubadilika na kukua kwa kasi ukilinganisha na kule nyuma, kuna tofauti gani? Kwa hivyo unamaanisha kwamba mwisho wa siku kuna kurudishwa nyuma kila wakati, kila wakati.
kuna kizengere nyuma kila wakati.
Naam, sana sana.
Na nakumbuka bado nikimwarifu mwanafunzi kwamba mbinu ni moja ya kushika hawa wahusika. Ni wahusika wachache sana, kwa maana ni familia moja, tuseme ni familia moja ambaye ni ukweni na vile vile na majirani wawili tu, na mambo yanazidi kwenda.
Naam, ni wachache. Naam, naam, naam.
Sasa mwanafunzi ukisema kwamba vile mwalimu alivyosema, wengi wa wanafunzi wanaichukulia kwamba ni nyepesi sana, ila wanagonga nje kabisa. Kibet, tupe sasa tuangazie toni. Umenirudisha nyuma kweli katika zile siku za ujana wangu.
Umenirudisha nyuma.
Asubuhi niko skuli majira ya alfajiri, kiboko mkononi. Anayekuja baada yangu hata kama hajachelewa alikuwa hana lake. Siku nzima kazi tu, jioni darasani tena kiboko mkononi. Tambua toni inajitokeza katika dondo hii. Pili.
Toni, nilisema kwamba wanafunzi wakitaka kupata toni, rejelea ujumbe unaopitishwa. Katika kazi yote ya fasihi kuna ujumbe unaopitishwa. Kwa mfano, iwapo Hiran, ninakuonya, lengo langu ni kuonya, kwa sababu ujumbe unapitisha na kuonya na kuonya kwamba acha mambo fulani, basi toni yangu lazima iwe ya kuonya. Iwapo mimi ninahuzunika ama nimesikitika kwa sababu gani? Aidha pengine nina mambo ambayo yananikumba ama yananikabili, naam, au hata tuseme matanga kwa mfano, utapata kwamba nina huzuni.
Yakakukera
Kwa hivyo toni yangu lazima iwe ni ya huzuni.
Toni
Iwapo nimekasirika na kukaripia na piga kelele,
na usiendelee na tabia yako ambayo unaendelea.
ndio wakati mwingine utaona mambo ya kiajabu.
Kuna onyo, unajua hapo.
Toni yangu ni ya ghadhabu kwa sababu nina hasira, ninakasirika.
Na ameghadhabishwa na hasira.
Kisha nikikwambia kwamba unaendelea kuwa mbaya na ukiendelea hivyo utakiona, usiseme sikukuambia. Nafanya nini?
Onyo kabisa.
Na kuonya. Kwa hivyo toni yangu itakuwa kwamba unaendelea kuwa mbaya, la, nitakuwa na kuonya. Kwa hivyo lazima toni iwe ya kuonya.
Hata tu mwanafunzi mwenyewe anaposoma, na vile vile kwa toni pia tunaweza elekezwa na jinsi tu vile tunavyosoma kile kitabu, jinsi ya kusoma.
Naam, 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 jinsi hisia na jinsi, na hiyo jinsi itategemea na ujumbe ambao unapitishwa.
Na hisia. Naam, naam.
Ile toni itakutana na ujumbe. Kwa hivyo mambo ya toni ni rahisi sana.
Kwa maana kweli huwezi ukasoma na kusema ati vile unavyoendelea hivi na kuambia.
Angalia na kuambia na unatoa tabasamu. Haiwezekani. Haya, kama ni mahaba, toni ya mapenzi kwa mfano ni hisia zile unazopitisha. Kwa hivyo nategemea jinsi ambavyo zile hisia ama ujumbe ule ambao upo katika maneno yako ndio itategemea iwapo kutakuwa na hisia ama hisia zako zitakuwa za chuki. Kwa mfano ukiwa unachukizwa na kitu, toni ni ya chuki.
Na nikumbusha ile mambo ya mapenzi ya kwamba we kata, we kata.
Hapana, we kata. Upumbavu wa kiajabu sana.
Jamani wewe unajua unaleta matusi hewani.
La hasha, unajua kuna vitu vingine. Na unajua majenzi wanapenda sana hivyo vitu. Mtu anachukua muda mrefu sana kwenye simu tu kuzungumza, waona, lakini unashangaa mbona tunachukua muda mwingi sana? Na ndio maana kuna tofauti fulani nilikuwa nasikia jamaa akisema kwamba ukimwona mwanadada ambaye amezoea kila saa kutafuta ile tunasema kwamba anataka kila wakati wamzungumzia, yupo na wewe kila wakati na maisha, ujiulizi wewe huyu mtu naye anafanya kazi saa ngapi?
Wamzungumzie. Acha tuache bwana huyu jamaa.
Anayenipeleka anataka nizungumze vibaya ili nianikwe na nipigwe mawe.
Upigwe mawe.
Toni tayari tumeelekeza, mwalimu anatuelekeza mbinu ya kuweza kutambua toni.
Naam. Naam.
Ujumbe upi unapitishwa?
Unapitishwa. Naam. Ukipata ujumbe huo unapitishwa katika kazi ya fasihi, basi toni itajitokeza.
Turejeshe swali letu Kibet, tuone toni gani pale, ujumbe upi?
Kama pale ujumbe ni upi? Umenirudisha nyuma kweli katika zile siku za ujana wangu. Asubuhi niko skuli, na watu wajue pia kwamba toni inaweza tokea zaidi ya mara moja, kwa sababu inategemea vitu vipi vipo pale. Kwa mfano hapa sehemu hii ni changamano, kwa hivyo toni zinaweza kuwa zaidi ya moja.
Ya moja.
Asubuhi niko skuli majira ya alfajiri, kiboko mkononi. Anayekuja baada yangu hata kama hajachelewa. Sasa hapo kuna tatizo.
Hajachelewa. Alikuwa hana lake bwana.
Mbona hana lake na hajachelewa? Kwa hivyo toni pale ni ya kejeli au dharau. Kwa sababu ukisema kwamba hata kama hana lake, hata kama hana lake alikuwa, hata kama hajachelewa, kumradhi, alikuwa hana lake, inamaanisha basi wewe una mambo yako tu.
Hata kama hajachelewa hana tu lake.
Kwamba unajua wale jamaa ambao kuchelewa si shida, shida ni yeye akifika.
Akifika, yani hata akifika wewe ukiwa nyuma yake, hata kama muda mbona akutangulie?
Akifika sasa hiyo ndio shida sasa. Mbona anakutangulia? Naam, inamaanisha yeye ni mwalimu na ametangulia, inamaanisha wewe basi wewe ndio una shida, kwa sababu wewe ulifaa kuwa mbele yake. Kwa hivyo toni pale, toni ni ya kejeli au dharau, naam, au stihizai kwa mfano.
Umesema ni kejeli au dharau.
Lakini pia kuna toni nyingine pale, labda mwelekezi aturudishie, kuna toni fulani.
Ungeturejeshea alafu ikae kwa muda kidogo, kwa maana
Naam, kuna toni fulani pale pia, kwa sababu ukiangalia pale jioni darasani tena kiboko mkononi, hapo na kutahadharisha, nipo darasani na kiboko mkononi, kwa hivyo nakuonya.
Lakini kumbuka nina
Nakuonya. Kumbuka hajapiga mtu hapo, amesema tu kwamba jioni siku nzima kazi tu, nipo darasani tena kiboko mkononi.
jioni, hata ukianzia tu pale kwa siku nzima kazi tu, jioni darasani tena kiboko mkononi.
Kiboko mkononi. Kwa hivyo anakuonya kwamba naam, naam, ni kazi tu.
Kwamba hapa mimi nikiwa ni kazi tu
Kwa hivyo kuna toni ya kuonya pale, na unaweka toni ya kuonya, alafu unaweka kistari kifupi, unachukua hiyo sehemu, siku nzima kazini tu, jioni darasani tena kiboko mkononi, utakuwa umezungumzia ile swala.
mkononi.
Au pale juu useme kwamba toni ni ya kejeli, na usichukue tu moja, usiandike zote.
Chukua tu moja tukisonga.
Nikisema kejeli, dharau, na kupatia visawe, lakini si kwamba uandike kwenye mtihani.
Ati nina kejeli alafu nende chini tena tutafute dharau.
La. Hapana, chukua moja tu, naanza kuambia kwamba vile vyote vipo sawa, lakini chukua moja. Ukisema kejeli pia vile vile unapaswa kudhibitisha jibu lako.
Kinatokea wapi?
Na unasema anayekuja baada yangu hata kama hapo hiyo sehemu ambayo ina hata kama hajachelewa ndio alikuwa hana lake.
Hajachelewa, alikuwa hana la, lazima likamilike.
Naam. Naam. Alafu swali la pili, bainisha tamathali mbili za usemi zinazojitokeza katika dondoo hili.
Zinazojitokeza kwenye dondoo hili.
Tamathali za usemi ni zile mbinu za uandishi ambazo nilisema siku zote kwamba funza mwanafunzi, malizana na yeye.
Kidato cha kwanza mwanafunzi afunzwe kule,
Akishajua tashbihi ni nini, ajue kutambua tashbihi. Akishajua methali ni nini, akiona methali katika kazi ya fasihi, awe na uwezo wa kutambua methali.
anajua iko wapi.
Akiona jazanda, kwa sababu anajua jazanda ni nini, awe na uwezo wa kutambua jazanda. Akiona taswira, awe na uwezo wa kutambua taswira. Na itawezekana tu iwapo mwanafunzi huyu atapewa hizi mbinu.
Na kwanza inanikumbusha kwamba masuala kama ya taswira umetupa hadi mifano ya taswira, aina za taswira ambazo zipo, taswira hisi, taswira oni, sikivu na
Naam. Naam. Naam, aina za taswira zile zote. Naam. Oni, sikivu na mwendo, taswira, mguso, mwonjo, zile taswira zote. Kwa hivyo vipengele vya kimtindo pale au mbinu za usemi ama tamathali za usemi pale.
za usemi
Je, tamathali zipi zipo pale? Kuna umerudisha nyuma kweli katika siku zile za ujana wangu.
za ujana wangu,
Kwa hivyo kuna mbinu rejeshi au kisengere nyuma.
mbinu rejeshi tayari unanikumbusha kisengere nyuma kiko pale.
Naam, umerudisha nyuma katika zile siku za ujana wangu. Asubuhi niko skuli, kuna utohozi skuli, majira ya alfajiri, kiboko mkononi, kiboko mkononi, taswiraoni, unaona.
Skuli kutohoa.
Kiboko mkononi utaona. Kisha anayekuja baada yangu hata kama hajachelewa alikuwa ana lake, kinaya.
Kuna kinaya kweli pale.
Mbona hajachelewa na ana lake?
Hajachelewa na aadhibiwe, pengine hana lake.
Siku nzima kazi tu, jioni darasani tena kiboko.
Kazi tu.
Kuna takriri kiboko, kiboko.
Kiboko mkononi.
Kiboko, neno kiboko kimerudiwa pale. Unaona pale kuna kiboko mkononi, tena kuna kiboko mkononi pale, kuna mara mbili.
Takriri.
Kisha nadhani kuna vile vile jazanda kama sijakosea. Naam, hana lake. Hana lake ni jazanda.
Kweli jazanda huna lako.
Hana lake ni jazanda. Alafu pia kuna nahau, umenirudisha nyuma.
Kweli kweli kweli, nao inajitokeza pale.
Hiyo ni nahau, umerudisha nyuma. Nimekupatia takriban 7.
Na wanahitaji nne. Na wanahitaji mbili.
Tamathali mbili za usemi.
Moja ya kutambua, nyingine ya kutoa thibitisho pale.
Naam. Peana mfano. Sasa mwanafunzi anafaa ajue kwa sehemu hii inategemea na mtahini. Wakati mwingine unapewa alama 4, wakati mwingine unapewa alama 2. Kwa hivyo huwa inategemea, unaweza pata alama 1 au alama 2, inategemea. Lakini zoea tu kwamba utambue tamathali. Wakikufunga kama tamathali 2, wakati wakitoa hiyo 2 pale na wasema kubainisha tamathali za usemi, andika zote ambazo unazijua, ambazo zipo pale. Lakini wakikufunga kama 2, andika 2.
Fafanua umuhimu wa msemaji wa maneno haya katika kuendeleza tamthilia Bembea ya Maisha. Mwanafunzi hapa nakukumbusha kwamba iwapo haujasoma swali hili kupata sahau.
Umuhimu wa msemaji sasa lazima ujue na msema yale maneno.
Anasema nani? Amerudisha nyuma kweli.
Labda Kibet turudishe hewani. Ukiangalia sehemu ambayo inauliza umuhimu wa msemaji, tulisema kwamba umuhimu wa msemaji yeyote katika kazi ya fasihi andishi kuna vipengele sita ama vipengele sita pale ambavyo unapaswa kushughulikia. Hivi vipengele vyote vinarejelea kazi yoyote ya fasihi andishi na wahusika wowote wale katika fasihi andishi. Lakini sasa kitu ambacho kinabadilika ama tofauti ni idhibati unayotoa. Mfano katika tamthilia ya Bembea ya Maisha, huyu mtu ambaye anasema umenikumbusha ama umerudisha nyuma ni Yona. Kwa hivyo Yona ndiye alikuwa mwalimu. Hata sehemu hiyo ni rahisi sana. Sehemu ashakwambia mwalimu ni mmoja tu.
Na huyu ni baba, na huyu nilisema ni baba mkwe.
Naam, katika kitabu kizima mwalimu ni mmoja. Kwa hivyo hata ukifeli anayesema maneno jamani, wewe una matatizo. Anayesema maneno ni Yona.
Mwalimu ni mmoja kwa tamthilia nzima.
Ni mmoja tu, na yeye ndiye amebeba kiboko mkononi. Umeregesha nyuma skuli. Mbona ufeli? Lakini sasa huyu mwalimu umuhimu wake ni upi? Kwa hiyo tunaangalia umuhimu wa Yona katika kuendeleza tamthilia ya Bembea ya Maisha.
Bembea ya Maisha.
Mhusika yoyote atachimuza maudhui, lakini usijirudie. Ukishazungumzia kipengele cha maudhui usirudie tena.
Usiseme anaendeleza tena.
Useme tena naam. Usizungumzie maudhui umemaliza, enda kwa kipengele kingine. Vipengele ni sita. Kipengele kingine, mhusika yeyote katika kazi ya fasihi ataibua migogoro katika kazi ya fasihi au atachimuza.
Au kuendeleza ploti.
Naam, atachimuza plot na mgogoro ni tofauti.
Ni tofauti.
Kwa katika migogoro hapa tunazungumzia migogoro tofauti tofauti katika kazi ya fasihi. Kisha huyu mhusika bado ataendeleza ploti sasa. Jumla ya matukio katika kazi ya fasihi, plot development, kwamba fasihi haiwezi ikakuzwa bila mhusika. Mhusika hukuza ploti, na mhusika katika kukuza ploti anajibua masuala fulani ikiwemo maudhui ambayo hujenga ploti.
Lakini mwanafunzi anafaa kuelewa kwamba ploti, kuendeleza ploti na kuendeleza maudhui ni mambo mawili tofauti.
Naam. Na kuchimuza maudhui ni tofauti. Kisha anajenga sifa za wahusika wengine. Kwa sababu huyu mhusika akiwa pale kama mhusika, kwa mfano tukiwa hapa studioni, sifa zangu haziwezi zikajitokeza bila wewe kunijenga. Wakati unaniuliza swali, kwa mfano nielekeze mwanafunzi, alafu mtu aseme kwamba Mwalimu Witkins ana ueledi katika sehemu fulani, ni kwa sababu ya yule mhusika mwingine aliyekuwa pale. Kwa hivyo umuhimu wake ni anachimuza sifa zangu kama mwalimu kwa mfano. Kwa hivyo mhusika yeyote hujenga mhusika mwingine, kwa sababu hawa wahusika wanatangamana.
Kuna ule kwanza kutangamana kule kwanza ndio kujengana.
Naam. Kuna kutangamana vile vile, hata usipotangamana moja kwa moja kuna maneno. Unapata mhusika anasema maneno fulani kuhusu mhusika mwingine, ni anamjenga.
Anamjenga yule.
Mhusika vile vile, umuhimu wake mwingine ni kwamba mhusika atachimuza dhamira ya mwandishi.
Na umesema ni vipenge 6 kuu.
Sita. Naam. Dhamira ya mwandishi. Lengo la mwandishi ni nini? Iwapo lengo la mwandishi ni kuonyesha matatizo yanayokumba ndoa, kitu cha pili sasa atafute mhusika, kwa sababu hawezi bila mhusika.
Fulani atakupa muhusika.
Kwa hivyo ni dhamira la mwandishi linapitishwa na mhusika. Kisha anakuza anwani ya kitabu. Kwa sababu gani? Ukisema Bembea ya Maisha, tutajuaje kwamba bembea ina maisha yanabembea? Tumia mhusika. Kama Yona anabembea, ana wakati yako juu, kuna wakati yako chini, na yeye ni mhusika na ni bembea ya maisha.
Na kuna wakati yuko chini,
Zile juu chini na chini juu za maisha ndio utamu ama raha ya maisha.
zile panda shuka zile.
Naam, sasa huyo mhusika anakuza anwani. Na mwisho kabisa, mhusika, kuna kitu fulani ambacho tunapata kwa mhusika. Moja, lazima kuna kitu kimoja ambacho utapata kwa huyo mhusika, funzo. La huwa sipendi kusema funzo kwa sababu angaa mara nyingi tunasema kielelezo. Huyu mhusika ni nini hasa ambacho anachora ambacho kinafungamana na yeye binafsi.
Binafsi.
Kama Yona kwa mfano, Yona ni kielelezo cha wanaume ambao huwatesa kwa kuwadhulumu nini wake zao katika ndoa.
Ndoa.
Lazima utakiona hicho.
Yaani huyu jamaa vile yupo, jinsi vile amechorwa, ana ujumbe fulani kutoka kwake.
Jinsi ambavyo amechorwa, naam, ni kutesa mumewe, naam, ambayo ni kama Neema. Neema ni kielelezo cha wanawake ambao wanaenda nje ya itikadi na mila na desturi na kufanya nini? Kusoma na hata kujitafutia kazi na kujisimamia. Kwa sababu gani? Ana ueledi wa hata kuendesha gari, kitu ambacho kimewashinda hata wanaume mjini.
Mjini kweli.
Kuna kitu kimoja lazima, kama Asna, naam, yeye amekataa mambo ya ndoa.
Lazima Asna tunamjua
Sasa yeye ni kielelezo cha wanawake ambao huwa wanajitia kwamba wanaweza wakaishi bila waume na kwamba ndoa si muhimu.
bila wanaume.
Kuna jambo fulani lazima utajifunza kwa huyo mhusika. Hiyo pia ni kipengee. Hicho ni kipengee cha kuzungumzia katika umuhimu wa mhusika.
Natumai mwanafunzi, iwapo umekuwa makini tayari umeshapata vipengee hivyo, na ndio vipengee ambavyo vitakuelekeza kwa swali la umuhimu wa mhusika.
Lakini sasa hiyo sehemu ina pande mbili. Akishatambua kile kipengee aeleze. Kwa mfano utapeana jibu vipi? Yona anachimuza maudhui, na maudhui ambayo anachimuza ni nyingi sana. Kwa hivyo chukua tu moja.
Ni mingi sana.
Walimu tunajua kama unadanganya ama unasema ukweli. Useme kwamba nikisema maudhui ya ulevi na usisaishe ulevi, bora almradi ni maudhui ambayo ipo kwenye kitabu na ameyachimuza, utapata alama.
Amehusika
Kwa hivyo chagua moja. Kwa mfano tu, Yona anachimuza maudhui ya ulevi, na unasema kwamba baada ya Yona kuingilia ulevi anafutwa nini? Kazi.
Kazi
Utakuwa umeonyesha kwamba Yona anaingilia maudhui ya ulevi.
ya ulevi, naam.
Yona vile vile ukisema ni kielelezo cha wanaume ambao wanawadhulumu wake zao katika ndoa, unasema Yona anampiga Sara ambaye ni mkewe kiasi kwamba anapata maradhi ya moyo.
Wanawadhulumu wake zao. Mkewe.
Utakuwa umeeleza. Yona pia si lazima yakuwe mabaya pia. Yona vile vile ni kielelezo cha wanaume ambao ama watu ambao wana bidii kazini.
Vipenge mazuri. Kweli, si hata kuwa mwalimu.
Amesema yeye alikuwa akirauka na ukichelewa na siku yote ni kazi tu. Kwa hivyo pia si mabaya peke yake, yapo mengine, almradi kila ambacho unasema ni kweli na kipo kwenye kitabu.
Pia na bidii. Ingekuwa mwingine angekuwa ananiambia kwamba Yona pia umuhimu wake ni kwamba ni mnunuzi bora, kwa maana ananunua mvinyo
Naam. Jamaa.
kutoka kwa Mama Pima, anaendeleza biashara na uchumi.
Ala.
Natumai mwanafunzi umeweza kufaidika zaidi.
Naam.
Wacha turejelee kwenye swali. Na mwanafunzi, zamani tunapeleka spidi spidi kidogo kutokana na muda wetu ambao upo, lakini tayari fafanua umuhimu.
Tumemaliza umuhimu.
Mwalimu amekupa sita na jinsi nne
Naam, sita zote. Na pale walikuwa wameuliza ngapi? Na alama hapo hazipiti sita.
hazipiti. Sasa kwa maana hiyo ni
Na tena kitu kingine ama nikupatie mwanafunzi nimpatie mwanafunzi ile tunasema siri fulani. Kwa sababu sehemu hii huwa ni alama kama sita peke yake. Ukiulizwa na uone alama 10 pale na hujasema hoja ngapi, kuna uwezekano maakizi inasema 5 times 2. Kwa hivyo usiogope hilo swali, kwa sababu majibu ni sita tu, hayapiti sita.
Oho. Teremka nayo.
Na umepata kwamba swali limesema kama mwaka jana KCSE waliuliza alama 10. Walikuwa wanasahisha hizo 5 za kwanza, alafu wanazidisha mara mbili, wanakupatia alama ngapi? Alama 10. Kwa hivyo usiogope.
Swali la da liko pale, na nakumbuka swali hili kuna wakati tulizungumza tu kijuujuu, lakini mchango wa wasomi, lakini wakati tulisema mchango wa elimu.
Swali la dala linazungumzia mchango wa wasomi. Naam.
Jadili mchango wa wasomi katika ujenzi wa jamii ukirejelea tamthilia Bembea ya Maisha. Na nakumbuka mwanafunzi, kama unakumbuka vyema, tukizungumzia mchango wa elimu katika jamii tulimzungumzia sana Asna
Asna na vile vile Neema.
na Neema, lakini sana sana tulimzungumzia Asna kwa maana huyu mwalimu wetu alikuwa na hasira sana, ndipo
Naam. Asna sana. Asna.
kwa masuala yake akasema hadi hiyo elimu ndio imempa hii ujasiri wa kuzungumza kwamba anaizungumzia ndoa vibaya, kwamba yeye ana uwezo ya elimu imemkengeusha
Naam, kwa sababu ya elimu imemfanya nini? Imemkengeusha. Kama si elimu hangekengeuka nani? Yule Asna. Lakini sasa na hii nilikuwa naambia walimu kwamba ili swala la kuuliza miongozo na matini kila wakati haisaidii. Wakati mwingine watu waelewe kitabu, kwa sababu kama umeulizwa mchango wa nini wa wasomi, wajua maudhui ambayo umerejelea kwenye kitabu ni elimu, lakini nakuhakikishia kwamba hujarejelea mchango wa wale wasomi.
wasomi kabisa
Kwa hivyo kama umesoma kitabu chote, angalia tu watu ambao wamesoma, kisha uangalie wanafanikisha nini.
wamefanya nini?
Nani ni wasomi kwanza? Yona mwenyewe ni msomi, ni mwalimu, kwa hivyo ni msomi, na alikuwa chuo, na tena alikuwa bora akiwa shule, si kwamba alikuwa mwalimu hivi hivi, ni mtu ambaye alipita vizuri sana wakati wake.
Kwa maana ni mwalimu msomi lazima. Alikuwa mwalimu bora.
Rekodi yake ipo. Alipita vizuri sana. Kisha watoto wake, Asna msomi, Neema msomi, mume wa Neema msomi, Lemi pia anaenda shule japo
Msomi. Msomi. Wa Neema msomi. Watoto wao sasa wale.
haya Mina, wala acha tuangalie Lemi na Mina, tuangalie Salome.
Wale tuweke Salome kweli ameenda ughaibuni.
Salome ambaye mpaka sasa hivi tunavyozungumza ameenda ughaibuni. Kwa hivyo kuna wasomi wengi sana hapa. Kwa hivyo swali ni je, mchango wao ni upi? Angalia tu, naam, katika kukuza kitabu.
Katika kukuza.
Kwa hivyo angalia tu kitu ambacho mtu ambaye hajasoma hizi akafanya.
Na hao wamefanya.
Na hao wamefanya kwenye kitabu. Jibu. Kazi rahisi. Tafuta kitu ambacho lazima iwe ni msomi amefanya. Kwa mfano, wanapata ufadhili wa kwenda ughaibuni kujiendeleza kimasomo. Na wanasema kwamba Salome anafanya vizuri katika mitihani yake, anahitimu na anapata nini?
Na kupata ufadhili wa kwenda kuendeleza elimu yake ughaibuni.
Ufadhili wa kwenda kujiendeleza kimasomo ughaibuni. Utakuwa umemaliza. Cha pili, wanawakuza wazazi wao kwa kuwajengea nyumba.
Ni nyumba.
Neema anajengea wazazi wake wawili, Yona na kwa usaidizi wa Bunju ambaye bado pia ni msomi.
Na Sara. Usaidizi wa mume Buju ni msomi.
Wanawajengea wazazi wao nyumba.
Sasa hata pale kusema hata Buju, unasema tu Buju anawajengea wazazi wa Neema nyumba.
Naam, Bunju anajengea naam, wa Neema nyumba.
Kutokana na kusoma kwake.
Usomi, kusoma. Pili ni kujiendeleza kimaisha. Kujiendeleza kimaisha kwa kutafuta nini? Kazi ama ajira.
Ajira.
Unasema kwamba kwa sababu ya usomi wa Neema anapata ajira mjini.
Anapata ajira.
Tatu ni kwamba uweledi wa kuendesha magari kwenye miji mikuu.
Jama.
Na wanasema kwamba Neema ana uweledi wa kuendesha gari katika mji mkuu, jambo ambalo lilikuwa limewashinda hata wanaume.
Wanaume wengine.
Kitabu ndo kimesema, si mimi.
Lakini wewe umesisitiza sana
Kipi kile cha
cha wanaume kukosa kuendesha gari.
si tumezungumzia swala la magari kuendeshwa. Sasa umesahau kwamba kabla tuingie studio
Najua unamlenga Dr. Kundu, lakini tuweze kusema vibaya.
tumezungumzia masuala ya magari hapa na vitu vingine vya kiajabu ajabu. Wanachangia katika kuwapatia kuwasaidia wanajamii kujiendeleza.
Kujiendeleza.
Kumbuka kwamba huyu Neema, kando na kwamba Neema alikuwa ni mtoto wa kike, alienda shuleni na akasoma, na katika kusoma kwake mtazamo wa wanajamii unaanza kubadilika. Unakumbuka wale wazee watatu wakizungumza wakisema kwamba heri wewe ulipuuza shinikizo letu la kutaka kuoa mke mwingine. Leo hii watoto wako ambao tuliwadharau, watoto wa kike wameendelea hata kushinda wetu wa kiume.
Wa kiume.
Kwa hivyo mtazamo wa hawa jamaa unabadilika.
Kwamba wasomi.
Kwa sababu gani? Wameanza kuona kwamba mtoto wa kike vile vile ana nafasi bora.
Sasa
Thamani ya mtoto wa kike imepanda pia.
kwa hivyo wasomi wanabadili mtazamo wa jamii kuhusu jinsia ya kike ya wanawake katika jamii.
Naam. Mtazamo wa jamii, wanajamii, naam, kuhusu nini? Jinsia na umuhimu ama nafasi ya nini? Ya wanawake pia vile vile katika jamii. Wale wasomi vile vile zungumzia
Hapa tukisema tu wale wasomi wanaendeleza kukuza elimu kutokana na ufadhili ambao wanatoa, kwa maana ukiona hata Buju si ndio yule ambaye amemfadhili hadi Asna
naam, kufadhili, uzungumzia wasomi pia vile vile wanawafadhili wanuna wao ama wadogo wao katika masomo.
masomo
Waseme kwamba Neema na usaidizi wa Bunju anawasomesha nani?
wadogo watoto wake pamoja na
Wadogo wake ikiwemo naam Asna na vile vile nani? Na Salome. Kwa sababu Salome alikuwa akiishi pale kwao wakifanya nini?
pale pale akisoma kufadhili masomo yake.
Akisoma. Kuwatunza wazazi wao. Baada ya maradhi ya moyo kumpata nani? Sara.
Sara
Neema anampeleka mjini kupata matibabu.
Matibabu.
Ile swala la kumchukua mamake na kumpeleka mjini. Kumbuka Kiwa na Dina wakizungumza, yule Kiwa yule na Dina, yule Dina alikuwa anamsaidia shoga yake, si mfanyikazi, kwa shoga yake Sara.
Alikuwa mfanyikazi.
Alikuwa anasema kwamba Dina, Kiwa alikuwa anamwambia Dina kwamba leo hii ingekuwa ni wewe mama upo katika hali ya nani? Ya Sara, sijui ningeanzia wapi, japo mimi ni mtoto wa kiume. Kwa hiyo anaonyesha kwamba nafasi ya Neema, naam, kumtunza mamake na kumpeleka hospitali ni nafasi ya juu sana, kwamba hata wale ambao wanajiweza pengine hawangeweza, hawangekuwa na uwezo.
Kweli. Ile hatua hawangekuwa na huo uwezo.
Kwa hivyo unarejelea pale tu kwa wale wasomi na michango yao. Kumbuka ni mchango katika jamii, kuendeleza jamii, mchango katika kuendeleza jamii. Kwa hivyo huwezi ukazungumzia Asna kukataa kuolewa.
Hapo ni ukengeushi sasa.
Ukengeushi sasa.
Huwezi ukazungumzia Yona kuwa mlevi. Hapo ni ukengeushi. Pale kwingine ungezungumzia nini? Kuwafundisha, kutekeleza majukumu kama vile kufundisha shuleni. Huyo sasa ni nani?
Lakini ukiambiwa, ukiulizwa kwa swali utoe umuhimu, alafu wewe unatoa vitu ambavyo sio vya umuhimu.
Naam. Watu wengine wajua wako tofauti sana. Hey, wanaweza kukosa kuelewa, akachukua wale wasomi akazungumzia vitu ambavyo wanafanya. Pengine yeye anaona kwamba kule kukengeuka ni muhimu. Kwamba anaambia watu si lazima muende mkaolewe. Kwa hivyo ni muhimu. Kwa hivyo lazima uangalie mambo ambayo yana uchanya na si uhasi.
Kwa maana kitu muhimu hapa au neno muhimu ambaye mwanafunzi katika swali hili hafai kulipuuza ni kujenga.
Naam.
Yaani katika ule ujenzi ni kuimarisha
Kujenga, naam. Ujenzi ule ni kuonyesha kwamba kuna kuimarisha jamii. Ama tu hata katika utahini wangetumia neno kuimarisha jamii mpya ama kuimarisha jamii ya kisasa.
ya kisasa.
Pia vile vile wanasema kwamba wanapindua mila na desturi potovu.
Potovu,
Kwa mfano wanakataa Neema anakataa kuhusu swala la mama mkwe kutolala kwake.
kutolala kwake.
Japo Sara alishikilia, lakini yeye kibinafsi tuseme kwamba mwisho wa siku yule ambaye alikuwa anashikilia alishinda, lakini mtazamo wake ulikuwa upi?
Alikata
Mtazamo wake ulikuwa kwamba hamna tatizo, sasa hivi mambo yamebadilika. Hizo ni mila ambazo zimepitwa na wakati.
tayari ukishaanza kusema mila imepitwa na wakati
Inamaanisha mchango wako katika jamii ni kukengeusha ama kubadilisha zile mila ama kuwa mwanamapinduzi, unapindua zile mila ambazo zimekuwepo na desturi ambazo kwako wewe unaona ni potovu.
naam. Je, sasa kumaanisha tunaweza tukatumia kama wazo hilo kama jawabu tu, tukisema kwamba wasomi hawa wanaleta mapinduzi.
Naam. Naam. Mapinduzi, naam, ni wana mapinduzi. Naam.
Kwa maana hata ingawaje haikufanikishwa pakubwa, lakini wazo tayari ishajitokeza, washaleta
Naam. Lakini pia kwa kiwango kingine pia wamefanikisha kwa sababu wale wasomi wanatetea jinsia ya kike, bado ni mila na desturi. Mwisho wa siku walisoma na wakaendelea, na hadi wanaendesha gari, warudi kijijini na magari wakiendesha.
na wakaendelea na hadi swali jingine mwanafunzi tayari swali hilo tumekamilisha.
Swali la pili sasa.
Swali la pili sasa, Kevin Kibet atakuwa anatupatia kumbuka mlima haogopi nyuki.
Naam. Naam.
Kimya.
Kumbuka mrina haogopi nyuki. Kimya. Marehemu mamangu alizoea kuniambia kuwa nguvu hazimuishi mwanadamu wala hazipotei bure, humalizwa tu na mabuu.
Hazipotei bure. Mabu
Mwanangu, usifanye hofu, ni kujuavyo mimi hukuingia katika bahari si yako, wala hakuna refu lisilokuwa na nini ncha, yote yana mwisho, eti ipo siku yote yatapita.
na ncha
Kimya. Mkulima hodari libasi yake huwa imechakaa na kuchoka, lakini moyoni anabaki safi kama theluji kwa kutosheka na tija ya sulubu zake. Huwezi kumlinganisha na mkulima wa nguo safi zilizopigwa pasi zikanyooka.
zikanyooka.
Swali la kwanza, changanua mtindo. Changanua mtindo katika dondoo hili.
Ambayo umewekwa pale ni 6.
Alama ni 6. Kwa hivyo tunafaa tuchanganue mtindo katika dondoo hili alama 6. Na kama kawaida unatambua kipengele, Kirumi ya kwanza kipengele, kisha unapeana idhibati hapo mbele na unasonga.
Ulikuwa umetuambia sio lazima tuende huku na huku. Tambua kirumi chako cha kwanza, weka na tupe idhibati.
Naam. Naam. Kama swali la A1 ni changanua mtindo katika dondoo, katika kifungu hiki alama 6.
Changanua mtindo katika kifungu hiki,
Kumbuka hiyo ndio nilikuwa nakwambia. Alama ni 6, hujakwambia ni mitindo ngapi. Kwa hivyo andika mitindo 6 na zaidi.
kwa maana kuna uwezekano upewe alama mbili mbili au moja moja.
Au moja moja. Na inategemea kama hiki kifungu tukianza tuanze pale. Kumbuka mrina haogopi nyuki. Mrina haogopi nyuki ni methali. Kwa hivyo methali mrina haogopi nyuki.
Haogopi nyuki
Methali ambayo ni kisawe cha mrina haogopi nyuki ni kama kusema hakuna refu lisilokuwa na ncha.
na ncha,
Huwa ni inaendana sawa. Lakini bado pale pia ipo
ambapo ndio nakumbuka tumesoma ndani lisilokuwa hakuna refu lisilokuwa na ncha.
hamna refu lisilokuwa na nini ncha. Kwa hivyo kuna methali mbili pale.
Pili, kuna kisengere nyuma.
So samahani mwalimu, sasa pale jibu letu la kwanza ni methali.
Methali. Kisha unachukua ithibati moja tu.
Ithibati,
Aidha hakuna refu lisiokuwa na ncha au mrina haogopi nyuki.
hakuna au haogopi nyuki.
Alafu kirumi ya pili, kisengere nyuma. Kumbuka.
Kumbuka, kumbuka
Kumbuka mrina haogopi nyuki.
nyuki
Umerudi nyuma. Hata wacha si hivyo tu, marehemu mamangu alizoea.
kutuambia.
Kwa hivyo umerudi nyuma. Kisengere nyuma, marehemu mamangu alizoea kuniambia. Kuna jazanda, bahari. Unayo sehemu ambayo ina bahari, hata nyuki.
Bahari sio
Kumbuka mrina haogopi nyuki, hatuzungumzii nyuki. Kuna kitu ambacho nyuki kinarejelea. Kisha bahari, ukisema kwamba bahari si yako, kwamba mimi ninakujua mimi hukuingia katika bahari si yako.
Bahari sio yako, katika bahari si yako. Nikujuavyo mimi hukuingia katika bahari si yako.
Hakuna bahari ambayo anaingia. Bahari ni maji na kuingia kwenye maji. Kwa hivyo bahari inarejelea kitu fulani pale. Kuna tashisi au uishi ama uaishaji. Libasi yake huwa imechoka. Libasi haiwezi kachoka. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kuna uhaishaji, sifa za kibinadamu ama sifa za watu ambao wana kitu ambacho kina uhai.
Libasi yake huwa imechakaa na kuchoka.
Naam. Kuna kinaya, mkulima wa nguo safi. Mimi sijamuona. Sijamuona mkulima wa nguo safi kwa sababu lazima uchafuke. Lazima uchakae ukiwa wewe unafanya ukulima.
Kuna kinaya pale.
Ukienda na suti shambani, mimi nadhani wewe si mkulima.
Safi kama theluji.
Haiwezekani pale. Alafu kuna safi kama theluji ni taswira. Taswiraoni. Mbona ni safi unaona? Na pia kuna tashbihi kama theluji.
Kama theluji tasbihi.
Kuna nidaa pale. Tafuta mahali ambapo kuna alama hisi, nimeiona sehemu fulani.
Kuna alama hizi yote yana mwisho eti.
Yeah, yote yana mwisho eti. Hapo kuna nini?
Nida.
Kuna nidaa. Kisha kuna msemo, bahari si yako. Hapo ni msemo.
Msemo pia.
Kuna nahau, kuogopa nyuki ni nahau. Kuna tanakuzi. Tanakuzi ni matumizi ya maneno ambayo ni vinyume. Ukizungumzia tanakuzi pale, marehemu mamangu alizoea kuniambia kuwa nguvu hazimuishi mwanadamu.
Mwanadamu wala hazipotei bure.
Naam. Kuna kejeli, mkulima nguo safi, hapo ni kejeli ama chuku.
Ni kejeli, mkulima wa nguo safi au pale.
Kuna dharau, kunradhi, ama kejeli ama stihizai. Alafu kuna chuku pia, wameongeza chumvi, mkulima nguo safi, bado inakuwa chuku. Alafu gani tumewacha? Nadhani tumemaliza.
Natoa tumechanganua nyingi sana, nyingi sana.
Nimepeana 10 na ngapi? 12 nikiani. Naam.
Mwanafunzi pale ukisema haukutafuniwa wewe ukabaki kumeza, utakuwa una lako. Thibitisha kuwa msemewa
Anayeambiwa haya maneno.
hakuingia katika bahari si yake. Ukirejelea tamthilia Bembea ya Maisha, thibitisha kuwa msemewa hakuingia katika bahari si yake. Tayari ulikuwa umetueleza bahari si yake ni mbili.
Mwelekeza turudishe hewani sasa.
Haya, turejeshe kwa mwalimu atupe uhondo.
Wajua mimi sijui kwa nini watoto hawataki kusoma kitabu. Kwa sababu mimi nashangaa jinsi ambavyo watafanya maswali haya bila kusoma kitabu.
Kazi ni nyingi.
Na nashangaa jinsi ambavyo watatumia matini kujibu haya maswali. Anayesema haya maneno kwanza umeelekezwa, mwanangu navyokujua. Kwa hivyo ni mama ya mtu.
Mama mtu ameshasema
Kwa hivyo ni rahisi sana. Yaani maswali haya si magumu sana. Kwa hivyo ushajua huyu ni Sara. Na Sara anamwambia nani? Neema. Sasa anayeambiwa ni nani? Neema. Kwa hivyo wanakuuliza si maneno yetu, ni kauli tumetoka kwenye kitabu tu, tunasema basi kama wanasema kwamba navyokujua, inaonyesha mamake ana imani fulani kwake. Ndio maana anamwambia navyokujua mwanangu kuingia katika bahari sio yako.
ambayo sio yako.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba anamwaminia.
Mahali upo pale, upo sawa.
Naam, upo sawa na utayaweza. Kwa hivyo ni kama nimekuuliza tu kwamba sasa tueleze kwamba ni ukweli vipi kwamba mama yake ambaye ni Sara ana ukweli upi katika kauli hii?
Ukweli ipi kwamba
Kwamba amesema kwamba Neema hakuingia katika bahari ambayo si yake. Je, ni nini kinaonyesha kwamba kweli Neema naye hakuingia katika bahari si yake?
sasa hapa jibu ni tunaangazia wapi mwalimu? Mwanafunzi anafaa kuangalia wapi?
Zungumzia
Anazungumzia sasa umuhimu wa hata tuseme umuhimu, tuzungumzie zile kwa Kiingereza pekee niseme achievement za Neema sasa amevifanya
Naam, zungumzia vitu ambavyo amevifanya na kwa ufasaha bila japo si kufanya, ni mambo ambayo ni rahisi rahisi, mambo ambayo yanashinda watu, lakini yeye ameyafanya kiurahisi, na ni vipo nyingi sana.
bila
Moja, Lile la gari tu.
Hata kuendesha gari mjini umewashinda, kuna baadhi ya wanaume ambao wameshinda bahari ambaye upo umefaulu.
Wanaume wamewashinda. Kwa hivyo yeye hakuingia tu kwa hiyo bahari, aliingia lakini akafaulu. Naam. Naam, amenunulia wazazi wake jiko la gesi wanatumia pale nyumbani.
Ehe,
Yeye pamoja na kushirikiana na Bunju amewajengea wazazi wake nyumba.
nyumba na sana pale tunasema anayajenga, kwa maana hata kitabu kinatueleza kwamba yeye amewajengea nyumba, ila hali ni baadaye ndio ndipo kitabu kinatueleza kwamba ni ufadhili ambao ulitolewa na Bunju
Wala majibu ni tunazunguka tu pale pale. Naam. Ni maneno yanabandika tu. Naam. Matatizo yalikuwepo. Na Bunju anampeleka Sara hospitalini kupata matibabu ya nini?
hospitalini.
Bahari ya moyo.
Bahari ambayo sio yake kweli,
Ana bahari ambayo si yako, anawapeleka wanuna wake ama wadogo wake shuleni.
shuleni
Anampeleka Salome na vile vile Asna na kuwasomesha. Yeye ndiye anajikaza na Bunju alikuwa anasema kwamba wewe ndio ulikazana kwamba mtoto yule Mina aende boarding school. Kwa hivyo inamaanisha kwamba watoto wake pia wanapata elimu ya hali ya juu.
ya hali ya juu.
Bahari ambayo si yake kwa vile vile inajitokeza vipi? Wakati ana matatizo ya ulezi kwa mfano, yeye ana mtoto mdogo ambaye ni Lemi, lakini anarudi nyumbani kuchelewa. Kumbuka malezi alikuwa ameachia kijakazi. Wanawake wengi wanashindwa kufanya kazi kwa sababu ya ndoa, lakini yeye alikuwa anaenda kazini, anarudi nyumbani kuchelewa kila wakati kwa sababu ya kazi, na bado alimudu. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hakuingia katika bahari ambalo haliwezi. Changamoto na migogoro katika ndoa bado yupo pale pale.
Pale pale, kwa maana hata hii kuenda nyumbani ilikuwa ni kutokana na mgogoro
Ndio, kuna mgogoro. Naam. Kulikuwa na mgogoro baina yake na nani? Na Bunju.
na Bunju.
Lakini je, hayo matatizo, the challenges ambazo alikuwa nazo, yale matatizo ambayo alikuwa na yanamkumba, lakini akayapika na akayapiku, basi ndio vitu ambavyo unafaa kuandika katika hiyo sehemu kwamba hakuingia katika bahari ambayo si yake.
Ameyapitia vipi? Haya ameyapitia. Alama zaidi ya 4, au tumekupa majibu zaidi ya 4.
Naam.
Mwanafunzi ni wewe, iwapo kama hautasoma pale mayai yako mawili ya kienyeji.
Ya kienyeji.
Twende swali la ba. Mila na desturi zetu zimewajenga hivyo walivyo na sisi hivi tulivyo. Mila na desturi zetu zimewajenga hivyo walivyo na sisi hivi tulivyo.
Na sisi hivi tulivyo.
Imani na itikadi huthaminiwa sana na jamii zetu.
Imani na itikadi huthaminiwa sana na jamii zetu.
Jadili ukweli wa kauli iliyopigwa mstari ukirejelea tamthilia ya Bembea ya Maisha, alama 10.
Mimi wanaenda kwenye kitabu tu, sitoi popote kwenye kitabu. Imani na itikadi huthaminiwa sana na jamii zetu. Si mimi nimesema, ni maneno yenyewe hapo kwenye kitabu na ni mila na desturi. Kwa hivyo mwanafunzi, hata kama huwezi ukajua kama tunazungumzia mila na desturi, maudhui ya mila na utamaduni, basi wewe pia wacha shule sasa. Kama huwezi ukaona, kwa sababu mila na desturi zetu zimewajenga hivyo. Na wanazungumzia zimewajenga nani? Wanaume. Na ni Sara alikuwa anasema kwamba ni mila na desturi zetu zimewajenga wanaume hivyo. Imani na itikadi huthaminiwa sana na jamii zetu. Kwa hivyo inaonyesha kwamba hizi jamii zimeshikilia sana mila na desturi. Kwa hivyo jadili ukweli wa kauli iliyopigiwa mstari ukirejelea tamthilia ya Bembea ya Maisha. Tunataka tu mwanafunzi arejelee mila na desturi. Na mila na desturi inajitokeza vipi? Mila imefanya nini katika jamii? Imethaminiwa vipi katika jamii?
Mila na desturi zetu zimewajenga hivyo walivyo na sisi hivi tulivyo.
Rahisi. Naam.
Imani na itikadi huthaminiwa sana na jamii zetu. Pale hata licha ya kwamba kuna vile imekoleza kweli, alijakoleza ile imepigiwa tu mstari.
Tumepigia mstari tu. Naam. Nadhani tunaweza rudi hewani tumalizie hii sehemu.
Naam.
Mila na desturi zetu zinathaminiwa sana na jamii. Kwa hivyo unafaa urudi katika Bembea ya Maisha, uangalie ni njia zipi ambazo mila na desturi zimethaminiwa na jamii.
Mila na desturi.
Moja, mavuno ya kwanza husherekewa na wazee na kutolewa kama nini?
Dhabihu. Kama
Mavuno ya kwanza hutolewa na wazee na kusherekewa katika jamii hii ya Bembea ya Maisha. Ukirudi kwenye kitabu tu, wale wazee watatu wakiwa wanasherekea, wanasema kwamba ilikuwa ni itikadi nzuri, japo watu sasa hivi hawajaishabikia. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kuna mila fulani na desturi, na tofauti ipo kati ya desturi, mila na desturi. Mila, desturi ni jinsi ambavyo masuala fulani hufanyika katika jamii. Desturi, vile ambavyo vinafanyika, jinsi.
Alafu mila na tamaduni ni zile ambazo ni sheria fulani ambazo zimewekwa na jamii husika na ambazo huchukuliwa na kuthaminiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo mila na desturi zote huchangia kitu kimoja tu, kwa sababu desturi kutokana na mila. Tukiweka mila fulani kisha tuanze kuikumbatia, basi tuna desturi fulani kama jamii.
Kuna desturi.
Kwa hivyo mila, itikadi na desturi zote huthaminiwa na jamii husika, na si katika kitakazia Bembea ya Maisha pekee yake, hata katika maisha yetu sisi, kila jamii ina mila na desturi ambazo hushikilia. Na unajua mila na desturi, kuna wakati fulani vile vile kuna kitu ambacho nilikuwa nimejaribu kukiacha ambacho nataka kumkumbusha mwanafunzi katika sehemu hii. Vile vile unaweza ukaulizwa kwamba dini, elimu na dini ndicho kiini hasa cha ukengeushi. Unajua kule kukengeuka ni kuasi, watu wanaasi mila na desturi. Kwa hivyo kukengeusha, kwa sababu kukengeuka ni kubadilika, lakini kujaribu kuasi.
Neno tu kukengeusha.
Kwa hiyo hapa mwanafunzi alipaswa azungumzie zile mila na desturi ambazo zipo katika jamii ya Bembea ya Maisha, kama mavuno ya kwanza kuonjwa na wazee na kutolewa kama baraka.
Ya maisha.
Pili, mama mkwe
Hakutoezi lala, haruhusiwi kulala kwa mkaza mwana wake.
hakuruhusiwa kulala kwa mkaza mwana. Hiyo ni mila na desturi.
Na desturi.
Mila vile vile na desturi inathamini mtoto wa kiume kama mrithi, na ndio maana Yona na Sara wana matatizo wanapokosa nini?
Wa kiume, mtoto wa kiume.
Watoto wa kiume. Vile vile mila na desturi ilithamini kwamba ndoa lazima iwe na watoto. Unajua kuna vitu viwili hapa. Muda mrefu Yona na Sara walikosa watoto, kwa hivyo kuna utasa na ugumba. Jamii inatarajia watoto, naam, lakini hata baada ya watoto wao kuja baadaye tena wakakosa.
Kwanza wanataka mwanaume sasa.
Sasa kuna hoja mbili pale, zungumzia jamii kutarajia watoto katika ndoa na vile vile urithi kupewa ama fimbo ya kwanza, fimbo ya mzazi hupewa mrithi ambaye ni mtoto wa kiume, jambo ambalo linaleta shida sana katika mila hii.
Mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume.
Vile vile jamii inaruhusiwa, jamii iliruhusu mtu kuoa mke mwingine iwapo mke wake angempa watoto. Inamshinikiza nani? Yona atafute nini?
Yona mke wa pili.
Mke mwingine baada ya yeye kosa nini? Watoto.
Mtoto wa kiume.
Kumbuka wanafanya hivyo bila kuangalia kwamba nani ana tatizo. Vile vile wasichana ama wanawake hapo awali walitiliwa elimu ya mtoto wa kike ilitiliwa bezo. Hiyo ni mila kwamba iwapo ungebalehe wangekuoza. Sara anaozwa akiwa darasa la ngapi? La saba. Kwa hivyo mila na desturi. Kisha vile vile mila na desturi inawajenga wanaume kama viumbe wenye nguvu kuliko nini? Wanawake.
Wanawake.
Wakati Yasna anasema kwamba baba ana nguvu, anaweza kateka maji kwenye kisima, mama yake ambaye ni Sara anamkaripia na anamwambia kwamba wewe unasema vipi kuhusu babako? Jamii ndiposa jamii iseme nini? Babako hawezi akateka maji kisimani.
Na kama nipo sasa, kumaanisha kuna hata hii kuna jamii hii mila na desturi pia imeweza kuweka kukupatiana kazi fulani ni za wanawake na wengine wanawake za wanawake.
Naam. Kuna kazi ambazo zimeshauriwa kuwa za waume na kuna kazi ambazo zimeshauriwa kuwa za wanawake katika mila na nini?
Ndipo kama kuchota tu maji kisimani kwa mwanaume wezi
Desturi. Haiwezekani. Vile vile unaona wakati Sara ni mgonjwa, Yona anaingia akiuliza nyumba hii haifuki moshi angalau. Na Sara bado pale ungali pale pale. Na Sara alikuwa mgonjwa. Sara paka anamwambia kwamba mwenzio, mimi sijawahi kuwa nini? Sijawahi kuwa mtu ambaye ni mnyonge mnyonge kwa kutokufanya kazi. Mimi ni mtu ambaye huwa ninajituma, lakini nilivyo sasa hivi mimi ni mgonjwa. Ndipo tufe njaa. Kwa hivyo inamaanisha yeye haoni picha, taswira kubwa yeye haoni.
haoni ugonjwa pale, mbona moshi haifuki hapa?
Yeye ni kwamba yeye ni mzee ameingia, anataka chakula. Mila na desturi. Na inamlazimu sasa Sara kumtafuta Dina aje amsaidie, kwa sababu mwisho wa siku huyu mzee anataka kula, na iwapo hata kula matatizo.
Na mila ambayo iko pale imesimamishwa na tuseme imeimarishwa pale mila ile, kwa maana kamwe mzee hakuwahi fika jikoni.
Naam. Akuwahi ingia.
Ilibidi rafiki ambaye tena ni mke, rafiki ambaye ni wa jinsia ya kike aje afanikishe.
Tena kike tena ndiye aje afanye nini? Amsaidie kupika.
Kweli balaa
Na hata akiwa anapika bado ana kelele bado huyu mzee Yona, mpaka Dina anamwambia kwamba muda mchache tu chakula kitakuwa tayari. Kwa hivyo wanawake wote wanashauriwa kuwa sawa na nafasi yao ni sawa.
ni sawa
Kwa hivyo ni swala ambalo lilifaa tu mwanafunzi ashughulikie nini? Mila na desturi.
na desturi.
Na suala la pia vile vile elimu, kuna suala la elimu pale, elimu ya mtoto wa kike kutiliwa bezo, na vile vile urithi wa mtoto kupewa mwanamume, kwamba mwanamke hakuwa na nafasi ya kurithi.
Ya kurithi.
Kwa hivyo asomeshwi, harithishwi, vile vile ana nafasi yake ambayo ni duni, ambayo ni pale jikoni, hawakufaa kuzungumza.
Arithi, Ana nafasi yake tayari. Halali kwa mkaza mwana.
Naam. Walifaa wasikilizwe, wasikize, lakini wasisikilizwe.
Wasikize, wasisikilizwe.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba yeye kazi yake ni kunyenyekea kwa mmeo kila wakati.
Asante sana mwalimu. Najua tayari tumekula muda mwingine ambao umepita kwa dakika 2, pengine mwelekezi wetu Kibet aturuhusu. Mwanafunzi, tayari tumekamilisha. Ni wewe tu mwenyewe kurejelea na kujua mambo yalivyo. Mwalimu, tunaelekea mtihani.
Naam.
Ulianza ni muhula mmoja umesalia. Tayari ukakuja miezi miwili ukatoa, sasa tuko kwa mwezi mmoja. Maandalizi, sasa tuko kwenye maandalizi.
Ya KCSE, naam.
Mwanafunzi anahitaji kufanya nini kwa muda huu mchache ambao umesalia?
Muda huu mchache, kwanza asiwe na pupa, na vile vile asiogope, asipanic katika Kiingereza, asiogope, asipaniki, awe na mtazamo ambao ni dhabiti na ajue kwamba mtihani wa kitaifa ni mtihani ambao tofauti yake na mwingine ni kwamba katika mtihani huu hamna mtihani wa kurudia tena.
Asipaniki.
Hatima yake ipo pale. Lakini kitu ambacho anafaa kujua ni kwamba mitihani amekuwa akifanya tofauti na yale mengine ni kwamba katika mtihani ambao amefanya yule mwingine alifeli, lakini akawa na nafasi ya kujiboresha.
Kuboresha.
Katika huu wa kitaifa hamna nafasi ya kujiboresha, ni mmoja, na ukitaka kujiboresha inamaanisha urudi tena nyuma.
Ni mjeledi mmoja tu. Mwalimu, mchango upi sasa wa mwalimu anafaa kufanya kutokea muda huu hadi ule muda wa mtihani?
Naam. Mwalimu awe karibu na wanafunzi wake. Ukweli mzuri, mwalimu awe karibu na wanafunzi wake.
Kuna wale walimu ambaye usiku na mchana sasa ndio wanakuja wakati huu.
Mimi hata weekendi
Utaruhusu walimu wanaruhusiwa kwenda darasani muda huu?
wanaenda wanafunza, hata mimi nafunza.
Wanaenda
Mimi hata weekendi hii, weekendi zote mimi huwa, hata wanafunzi wangu kuza watakwambia weekendi huwa nipo nje ya shule, lakini huwa nakosa sana wale wanafunzi. Kwa hiyo nikifika Jumatatu shuleni, hata kabla sijaenda popote, jambo la kwanza ni kuingia darasani na kuwasalimu kabla hata hawajaanza vipindi. Na wamezoea hivyo kwamba nikifika hivi jambo la kwanza ni kuwasalimu.
kwa mkoa.
Lazima uwe karibu na wanafunzi wako. Wanafunzi hawawezi wakawa huru na wewe iwapo upo karibu nao. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hivyo kuwa karibu nao, waelewe.
Hatima gani ipo kwa wanafunzi ambao nimekuweza kama yule bingwa ambaye alinipigia?
Naam.
Hatima gani iko kwa mikononi mwa hawa wanafunzi? Imefika ni wakati sasa huyu mwalimu tunajua kikamilifu kwa mazungumzo yake hakuwa hata amekamilisha silabasi, kwa maana alikuwa ananiambia sisi hata kukamilisha silabasi bado.
Naam. Naam. Sasa asikamilishe silabasi sasa hivi, kwa sababu sasa utakamilishaje silabasi sasa hivi?
Awachane naye kabisa.
Kitu ambacho afanye ni kwamba aende aanze kuangalia vipengee ambavyo ni muhimu na vitu ambavyo lazima baraza kutahini mtihani litashughulikia, kisha aanze kuwaelekeza wale wanafunzi. Kwa sababu sasa silabasi sasa hivi isaidii, nitawachanganya zaidi. Huo muda ambao anaharibu kwa silabasi, awaandae hata angaa kwa zile sehemu ambazo ni rahisi, ambazo tayari wanajua, angaa apate asilimia fulani, itamweka katika nafasi bora.
Wakati upi mwanafunzi anastahili kutumia mwongozo mwalimu?
Wakati anajaribu kuelewa yale masuala ambayo amekuwa akipitia, anataka kuyaelewa zaidi. Kwa hivyo anapitia mwongozo tu kuangalia kwamba nilikuwa nazungumzia kwamba madhari ya ulevi ni kuvunja ndoa, kusambaratisha mahusiano. Kwa hivyo anapitia kwa sababu tayari anazo.
Anajua, anaelewa.
Lakini iwapo mwanafunzi anajiandaa kwamba anataka kuelewa kitabu, akienda kwenye mwongozo atapotea na zaidi, kwa sababu mambo yanabadilika.
Sioni haja ya kumuuliza mwalimu wetu atupe nambari yake ya simu, kwa maana sidhani kama atakufaa zaidi ya vile amekufaa kwa muda wote. Sasa tufuatilie kwa mitandao yetu. Wewe kitu unachohitaji kufanya ni kutufuatilizia kwa mitandao yetu ya kijamii. Mwalimu Brian Witkins, mtafute Brian Witkins TikTok, Brian Witkins Facebook, Brian Witkins YouTube, utakuta pale mambo yake yote yako pale.
Naam.
Hira na Mgaisi upande ule ule utanipata upande wa YouTube, West TV Live vile vile pale YouTube utakuwa unapata makala haya. Mwanafunzi, Jifae. Mwanafunzi soma, mwanafunzi pale kuna masomo ya rahisi ambayo iko pale. Nakumbuka na tunafurahi sana, tunawapenda wale ambao wanakuja kutupa hisia zao kwenye YouTube channel zetu. Wiki jana mwalimu aliweza kanitumia hisia ya mmoja wa lugha ambaye wanafuatilia kipindi, na akaweza kusema mwalimu wetu alikuwa amejikanganya kutokana kwa kusema, na najua ilikuwa ile mahali alikanganyikia ilikuwa hapo ulisema ni nyumbani kwa Yunuke.
Kwa Ombati.
Kwa nani? Not kwa Yunuke, kwa Ombati.
Naam.
Sasa yeye alifikiria lazima usome sehemu kwa Yunuke.
Lazima asome chumba, sehemu.
Unajua ukisema mume na mke wanaishi kwa nyumba moja.
Sasa chumbani jamani, si nyumbani bado.
Ni nyumbani hivyo sasa ndio, lakini tunafurahi sana kwa maana mawazo haya inaonyesha wanafuatilizia.
Naam, inamaanisha wanafuatilizia. Inamaanisha wanafuatilizia.
Mimi nakutakia mchana ambao kwa wale ambaye kuna nyea upande ule mwingine au jua ipo, tuzidi kukuza lugha. Asante sana Kevin Kibet, na natumai wacha tukamilishe kipindi hiki kwa sasa. Wiki kesho vile vile tuna maandalizi mengine kutoka kwa mwalimu wetu ambaye ni mwalimu Brian Witkins. Mfuatilize popote, atazidi kukufaa wewe mfia lugha. Na tunashukuru sana kwa maana Kiswahili anakikuza, Kiswahili anakiandika na Kiswahili anakipenda zaidi. Kwaheri kwa sasa.